Malo baadaye tuko na watoto badi the Godson, mtoto wa Mungu.
Yeah. Aha.
Mzee, inakuwaje?
Bao. Bomba sana vipi?
Uko poa?
Kama kawaida mwanangu.
Kwanza mimi binafsi ni miongoni mwa wasanii ambao nimetokea kustajabisha na maendeleo yako.
Aha. Nashukuru.
Miaka ambao upo na zile achievement ambazo umetimiza, viewers milioni ngapi ngapi, ni kubwa sana.
Yeah. Kweli.
Do you think ni uspecial gani ambao unao mpaka umefikia kuachieve hivyo vitu ambavyo wasanii wenzako walitumia muda mrefu sana kuviachieve, ila for long short time umeweza kuviachieve?
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ananipenda, lakini pia nafikiri ni kwa sababu tuna push sana na tuna push kwenye tunachokifanya ambacho ndio chenye ukweli. Ndio sababu tumeweza kufikia hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vyote hivi ni kwa ajili tu ya Mwenyezi Mungu na baraka zake. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana, kwa hiyo mimi nimekuwa kama mkombozi. Ndio maana kila ninachokipata naamini kwamba sio cha kwangu, ila kimepitia kwangu ili watu waweze kupata riziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutupatia riziki mimi na familia yangu na watu walionizunguka, nasema nashukuru sana.
Sawa.
Tarehe 24 Marioo, tarehe 24 tuna show na mashabiki zetu The Godson in Dar.
Nitamuua huyu. Yeah.
Pengine mashabiki wanapenda kufahamu umejipangaje kuhakikisha kwamba unawaburudisha ngoma zote 17 zilizopo kwenye album ya The Godson?
Yeah. Naam. Well done. Safi sana kijana wangu. Nimejipanga vizuri,
Ndio.
kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kinaenda kuacha alama, kwa sababu mimi nishafanya The Kid You Know, naelewa. Nishapiga piga vishow na nini, lakini kwa sababu tupo kwa ajili ya kufanya hatua, so hii itahakikisha kwamba inakuwa tofauti kwenye kila engo, kuanzia production, sijui sound setup, sijui stage na nini, alafu kuja mpaka kwenye performance. So mimi nawaahidi performance ya ADC, lakini nawaahidi kwamba nitafanya show moja noma ambayo itabaki yani.
Tukiangalia kwenye nyimbo ambazo umetoa, kuna ile Wangu ambayo umetoa visualize, lakini video yenyewe kabisa hujatoa. Lakini hata tukiangalia na King Promise No One pia hivyo hivyo, au sio bana?
Bado ya.
Lakini hata tukiangalia Nairobi pia ni hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa nini Marioo unatoa sana visualizer na so video zenyewe kabisa? Huenda mashabiki wakawa na hamu kubwa kuona video yenyewe kuliko visualizer.
Ya, ni kweli. Hiyo ni strategy tu tumefanya. Unajua watu wakiwa wanaona picha, hata kama muziki wanaupenda, wanakuwa wana enjoy zaidi. That's why kuna hizo visualizers zimekuja. Lakini official video ya Nairobi tumeshaanza kushuti, tunamalizia. Salio, Soba, sijui alhamdulillah kuna ngoma kama 8 zitatoka video. Hata hiyo na King Promise pia inatoka. Kwa hiyo very soon tutawaletea hizo official videos na naamini wataenjoy.
Kuna wale madogo ambao uliwapigia simu wakiwa Clouds Media, vipi ushafanya nao mchakato mzima?
Ya wale of course tumeongea na bahati mbaya tu hili jambo langu nimekuwa niko busy busy, lakini tutafanya nao kitu baada ya kumaliza hii shughuli.
Lakini tukibakia kwenye pini, kuna mstari mmoja umeimba ubaya ubwela, na tunakumbuka kwamba Marioo alishawahi kuperform moja kwenye show ya Simba Sports Club. Pengine mashabiki wakawa wanajiuliza kwamba Marioo kamove au ni mistari tu ya nyimbo.
Ni wimbo tu. Unajua mimi ni msanii na sanaa yenyewe ya ila sanaa ukilipasua tu unakutana na ukurasa pale wa ubunifu. Kwa hiyo huo ni ubunifu tu nimefanya kwenye kutengeneza awareness na vitu kama hizo kwenye nini.
Sawa.
Yeah.
Chemistry yako na Harmonize ni nzuri sana.
Na sana
Mkifanya kazi lazima liwe bomu, watu wapende na vitu kama hivyo.
noma.
Ningependa nifahamu na kwenye hili swali, wakati mpo studio moment ilikuwaje wakati mna rekodi Wangu, lakini pia the story behind kwenye mitandao watu wanasema kuwa Harmonize, ile verse au yale mashairi ambayo ameandika mule, design kama alikuwa ana dedicate kwa huyu mpenzi wake wa sasa hivi, Abigail Chams.
Yeah.
Tell us the moment ilikuwaje, studio alikuja shemeji?
Kwanza ngoma alinitumia Click Master, producer mpya. Namshukuru na uweza mimi ile ngoma alinitumia na melodies nini unajua. Alinitumia mwishoni kabisa nishamaliza album yangu kuiandaa, lakini nikapenda ile kitu. Kwa nikaingia naye studio tukafanya. Nikamwambia ngoma hii, Konde akiingia. Kwanza akisikia hawezi kuiacha sababu Konde anapenda muziki mzuri. Kwa nikamtumia ndugu yangu Konde, akaipenda sana. Akaniambia, da mwanangu huwezi amini, unajua ile ngoma mwisho tulifanya na Konde ile. Akasema da, unajua nilikuwa naamini kwamba pale ndo muziki tushamaliza. Ila humu kuna muziki mwingi sana. Nikamwambia tuue mzee wangu. Kwa akaingia studio nini akapiga. Tulikuwa tuna discuss kwamba bana, unajua ngoma zote tunafanya mimi na kwa verse ya kwanza. Tulikuwa tukadiscuss kwamba labda yeye anaweza kaanza verse ya kwanza, verse yangu ikawa pili. Akajaribu kufanya hivyo, akaona sema naona kama verse yangu ikawa pili na noga. Hiyo ndo kitu ambacho tulikuwa tuna discuss. Lakini kusema kweli hatukukaa studio, hatukutana studio kwenye ile ngoma. Yaani alifanya akanitumia. Sasa sijui unamjua bwana Konde. Sijui alikuwa na nani studio na amededicate wapi.
Yes.
Moja ya homework, sijui ni homework hiyo, ni swali ambalo sio kujiuliza wewe mwenyewe. The Kid You Know na The Godson. Wakati The Godson inatoka kama imeboost The Kid You Know.
Yeah.
Kumekuwa kuna ushindani. Kuna watu wanasema The Godson ni noma, kuna watu wanasema sound ya The Kid You Know ni noma.
Noma.
Kwako wewe as artist, kwako ipi ni the best?
Yeah.
Kwa sababu kama nyimbo yako Tuko Laga Laga Lege, do you think sasa hivi kama imerudi tena mjini toka 2022 by the way, kwako ni ipi album bora, japokuwa mashabiki zako wanazichagua wenyewe na wanazishindanisha?
Yeah. Yeah. Ah, zote noma. Unajua kipindi natoa The Kid You Know, nitaka nitoe ngoma 14, naelewa vizuri. Lakini niliandaa nyimbo kama 30 hivi. Kwa tukasikia tukatoa 17, unaelewa. Kipindi ambacho naandaa The Godson pia itaka nyimbo 15 zitoke. Ikawa nyimbo kama 32, tukatoa nyimbo 16. Unaelewa? Na maana katika 32 zikitoka 16, maana hizo ndio nimeona kabisa kwamba hizi mtu akiruka hapa hapa aruki. Sasa unakuta ngoma nyingi zinazo, yani zimetoka ngoma nyingi pendwa kwenye album. Album nyingi zinatoka unakuta mtu anapenda nyimbo moja ndio inapendwa na kila mtu, unaelewa. Lakini album yangu nashukuru Mungu, nikizungumzia The Godson nimetoa ina nyimbo karibia 7, 8, 9, 10 mpaka zote watu wanazipenda.
Hit, yeah.
Na mara ya kwanza ilipotoka watu walipokea vizuri, lakini baadaye baada ya kuja pia album nyingine, unajua huwezi kuona ubora zaidi wa kitu kama kikiwa chenyewe, unanielewa? Lazima kiwe na chengine vingine. So vingine vilivyokuja ndio ubora. Nashukuru kwamba ubora zaidi wa album yangu kaonekana. So sasa hivi huwezi kuzungumza kuhusu album yoyote, utazungumza The Godson. Kwa hiyo kwenye The Kid You Know na The Godson zote ni album ambazo zina ubora tofauti tofauti.
Okay.
Unaelewa? Sawa sawa na Aziz Ki pamoja na Mayele. Wote noma.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo huwezi jua nani noma zaidi hapo.
Okay, mwaka 2024 naweza kusema umemaliza vizuri sana na naweza kusema wewe ni moja ya wasanii ambao kiukweli umekimbiza sana.
Naam. Kweli.
Nilikuwa nisikie kwako wewe una udescribe vipi mwaka 2024 na mafanikio yako, unaweza kusema haya niliyapata mwaka 2024 na niko proud nayo sana.
Nashukuru, nashukuru. Yeah. Nashukuru kwa mwaka 2024. Nafikiri 20, 21, 22, 20, wewe mwenyewe unajua tumekimbiza sana, unaelewa, kwenye game ya Bongo Flava. Kusema ukweli, katika miaka hiyo tumeichafua sana. Naweza kuongea hivyo. Na mara nyingi huwa naongeaga, unaelewa. Na naongea kwa sababu yangu, sio kwa sababu eti ya kumdharaulisha mtu au watu wengine. Hapana, mimi nafanya muziki wangu na uwezo kuongea chochote. Nikifanya poa najua kabisa nimefanya poa na nawaambia kwamba huu mwaka nimewakimbiza, unaelewa. Kwa hiyo miaka yote mfululizo tumefanya kazi kwa bidii na tumeweza kufanikiwa kwenye hilo. Unajua, na hata nilivyomaliza album yangu ya Godson kuitengeneza mpaka sasa hivi kuna kama miezi miwili mitatu imepita. Ila nimeshatengeneza ngoma nyingine ambazo inaweza pia katokea album nyingine. Na ngoma nyingine kali ambazo sometimes nikikaa nafikiriaga nasema dai bana, ujue game kama ingekuwa tu ni mkitoa tu magoma ni anaiti kwenu ndio umemaliza. Maana mimi ningekuwa na miaka hata 30 ya kuwa natoa tu hit mfululizo. Kama Mungu ananipa uhai, unaelewa. Na yote hiyo inakuja kwa sababu tuna push, tunafanya sana na experience inaongezeka zaidi kwa sababu nafanya mara nyingi, unanielewa. Kwa hiyo nafurahi mafanikio ambayo nimeyapata kwa mwaka uliopita na naamini kwamba tutaenda vizuri na hata tuzo zikija za mwaka huo tutapata tuzo pia.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ukija kitaani, ukija kwenye social media, kuna watu walikuwa wanaweka list ya wasanii wao, namba 1, namba 2, namba 3, kuna hadi A list kabisa.
Naam. Naam.
Lakini pia tukija kwako tunaona numbers hazidanganyi.
Yes.
Mfano kwenye albamu yako umetoa, tunaona kwenye digital platform mbalimbali, namba 1 pale ni Marioo, alafu anafuata hawa wasanii wengine.
Kweli. Kweli. Yeah. Ni kweli.
How do you feel kuwa namba 1 kati ya A list ya wasanii ambao maybe walishazoeleka kwa muda fulani?
Mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri na nilichojifunza pia katika mwaka huu mmoja wa kuwa kwenye haya mahusiano serious mpaka kupata mtoto na nini, nimejifunza zaidi kutokuwa na kelele, kwa sababu hata muziki wangu pia haupendi kelele, unaelewa vizuri. Muziki wangu mimi ukitoka najua kabisa kwamba huu muziki hata ukitoka na muziki mingine kuna chekecho litapita tu, unaelewa, alafu tutaelewana vizuri kuanzia mtaani na masuala mazima ya numbers ambazo za kweli, unaelewa. Mfano mmoja mdogo, The Godson imetoka huu mwaka ngapi sasa hivi? Watatu sijui unaenda huu, unaelewa?
The Godson au The Kid You Know?
The Kid You Know, sorry, The Kid You Know, miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu.
Kwa hiyo ina maana album zilizotoka kuanzia miaka ile miwili na nusu, album, EP, sio na nini, zote zimekalishwa na hiyo, unaelewa? Na imechukua muda kupata matokeo. Kwa nini imechukua muda? Kwa sababu natengeneza vitu ambavyo vinaishi na watu wanaweza kuvila kila siku. That's why imepatikana hizo namba za haraka, unaelewa? Kwa hiyo nimejifunza kutokuwa na kelele nyingi, nafanya kazi kwa bidii, Nimejifungia zangu nyumbani kama sina issue, niko na mtoto, experience tofauti. Kwa hiyo na enjoy kufanya kwenye hii nafasi ninavyofanya na naheshimu kwenye kila mchango wa mtu anapofanya. Mimi sioni kama kuna ubaya nikisema kwamba bana moto nimeupeleka, unaelewa. Lakini naheshimu kila mtu aliyopo kwenye industry na anafanya muziki na yani kila mtu anapofanya family life. Lakini mimi kwenye upande wangu namshukuru Mungu nimefanya poa. Maana hata kama nikiamua, Mungu akiamua nichukue nidondoka, naacha vitu.
Sawa.
Yeah.
Mi nimependa senior tour tunaziita kwenye Kenya. Unajua alianza na kina huyu Mage Mage. Huyu jamaa akapata maarufu Tanzania baada ya Marioo.
Yeah.
By the way pia Marioo ngoma zake sasa hivi Kenya zinachukua nafasi kubwa sana.
Yeah.
Hii nafasi ya kuiteka Kenya Marioo, strategic yako watu wengi kidogo imestajabisha kwa sababu wakati natoka Statue ilikamata trending Kenya kwa muda mrefu.
No, ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Nairobi inapokamata trend na muda uliotoka ni vitu ambavyo vinastajabisha watu.
Yeah. Ni kweli.
Plani zako za kuteka soko liko vipi? Umeanzia na Kenya kwa East Africa kwa sababu inawezekana sasa hivi Marioo akienda kule Kenya watu wanaweza wasimrushie hata chupa.
Yeah.
Inawezekana kikiki kuliko msanii yoyote yule Kenya.
Aha. Ni kweli. Unajua hasira hii ya Kenya pia nilikuwa nayo msimu uliopita. Sio kwa sababu ya mtu wote, lakini kwa mfano ilitoka chart ya Kenya ya YouTube, Watanzania tumekimbiza sana. Lakini mimi nilikuwa namba fulani hivi. Mwisho mwisho nilikuwa mbona kama kinyonge, unaelewa vizuri. Kwa hiyo nikasema inabidi nifanye kazi. So nikaanza kuifanyia kazi hiyo soko la Kenya, unaelewa, ndo vitu vyote hivyo nikafanya na nini, nikaenda Kenya, nikapiga ile media tofani ndogo, nikapiga hiyo ngoma station ni kubwa sana.
Oh my.
Hata juzi nilipoenda kwenye show noma.
Noma.
Nikapiga dude hiyo Nairobi na ndugu yangu, na sasa hivi ndo number one song East Africa kiufupi yake, hamna ngoma kubwa kuliko hiyo.
Yeah.
Unaelewa, kutoka kwenye albamu ya The Godson. Kwa hiyo mimi nashukuru, na kama ambavyo tunaifanyia kazi hapo hilo eneo la Kenya, basi tunafanyia kazi pia eneo la Uganda, eneo la Rwanda na East Africa nzima. Alafu tutaendelea na Afrika na dunia nzima.
So Marioo una confidence kwenye kazi yako. Watu wengi wanaipenda sana.
Nashukuru. Nashukuru, yani sijui nikwambie nini, lakini nashukuru kama nina confidence.
Yaani inawezekana kuna majanti leo akiwa anamwangalia Marioo anasema hiyo kweli the kid you know, the Godson ni noma. Okay, sasa tuambie pia upande wa international. Tumeona kwenye The Godson pia ongera sound kali, yani kama kuna sehemu ambayo imezingua kwenye mixing and mastering.
Yeah. Yeah. Yeah.
International tunakusubiri pale Marioo, tuje kuona siku moja labda uko na Obio, Asake, nini, ni vitu ambavyo tunavisubiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui plani yako iko vipi, lakini hapa kuna watu wangetamani kumuona Marioo kwa sababu ashakupa kijiti kwamba sasa hivi tuko proud na Marioo kwa sababu ana sound ya peke yake.
Yeah.
Tunaweza tukasimama naye tukasema yes, tuna msanii ambaye akopi na kupaste.
Yeah. Kweli. Mimi nafurahi na ndio maana tumeanza kwenye, unajua albamu yangu nimeitoa mwishoni mwa mwaka, lakini target yangu ni mwaka huu, na kwa sababu tunataka ile soko pia la international, ndio maana kuna collaboration mule za watu kama kina King Flomis, unaelewa, watu kama kina Patoran King, unaelewa. Kwa hiyo tutajaribu kuzipush hizo ngoma tuone kama Mungu anaweza akasaidia zikapata nafasi ili tuweze kupiga hatua nyingine, lakini sio mwisho. Tutaendelea kufanya, ila mimi nashukuru kwa kila mtu ambaye ananisupport na napenda, ndio maana pia napambana kwa sababu ya wao, yani kuwaletea muziki mzuri. Uliza swali.
Marioo.